Nilikuwa nakusubiria wewe uweze kuketi kwenye TV yako, umefanya vyema kwa maana ya kwamba niko tayari kwenda kuichezesha Tatu Mzuka ya Jumatano ya leo. Hii inakuwa ni Jumatano ya pili tangu mwezi wa 4 uweze kuanza. Majina yangu naitwa Musa wa Hussein. Utaratibu ni ule ule. Leo watu wawili wanaingia kwenye jackpot, mmoja anaondoka na mamilioni ya pesa, alafu mmoja anaondoka na chombo, bodaboda. Nani anaondoka na bodaboda? Nani anaondoka na mshiko? Leo patamu kiukweli. Endelea kubaki nyumbani ukiwa safe. Musa Hussein, karibu katika Mzuka Jackpot.
Sauti kubwa
Katika mwezi huu Tatu Mzuka inakuletea kitu kipya. Mzuka Plus inayokupa nafasi weye kujishindia gari mpya kila mwisho wa mwezi, mamilioni na bodaboda mpya kila Jumatano, yani bodaboda 4 kila mwezi, huko laki laki mpaka milioni 6 zikitoka kila baada ya dakika 5. Usiache kujaribu bahati yako kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya bahati ya Jumatano ya leo ni namba 899. Kama ulicheza namba 899 kwa mpangilio wote, hata kama ilikuwa ni 989 au 899, ni sikiliza, inakuhusu simu yangu leo hii. Tukalizungusha tena gurudumu la bahati tuweze kuwapata washiriki wangu wawili. Nitazungumza nao wote kwa pamoja, halafu mwenye bahati leo hii ataondoka na bodaboda au mamilioni ya shilingi. Gurudumu. Wa kwanza leo hii mwenye bahati ni mwenye tikiti A Q P Y E S. Tumtafute kwenye line kwanza.
Halo.
Habari.
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Catherine Mark Masanja.
Kutoka wapi?
Kibosho Umbwe.
Aha. Leo Catherine umekuwa ni mwenye bahati kwa maana ya kwamba umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano na huenda ukaondoka na bodaboda mpya ikawa ya kwako leo hii au mamilioni ya shilingi. Umenielewa Keti vizuri eh?
Ndio.
Sasa namna gani ya kwenda kucheza, mimi nitakupatia utaratibu na nitakuelekeza, lakini kwanza usikate simu, baki hapo hapo kwenye line na kwenda kumtafuta mshiriki mwingine wa pili ambaye tunakwenda kucheza naye kwa pamoja. Sawa sawa Keti?
Ndio.
Haya. Tukalizungushe kwanza gurudumu la bahati. Mwenye bahati ni mwenye tikiti I G N Y Y V. Habari yako ndugu yangu?
Hello.
Habari. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Kwanza mimi naitwa Elia James Marukama tokea Tunduma.
Okay, Bwana Lia kutokea Tunduma. Hivi sasa nitakuunganisha na mchezaji wangu mwingine anaitwa Keti, alafu kwa pamoja nitawapatia maelekezo ya namna gani tunakwenda kuicheza Tatu Mzuka leo hii. Baki hapo hapo kwenye line ndugu yangu.
Tatu Mzuka.
Tayari ninao wachezaji wangu wawili wote wa Tatu Mzuka kwenye line. Keti, unanisikia?
Ndio.
Unanisikia Catherine eh?
Ndio.
Haya. Kwa pamoja Bwana Lia pamoja na Catherine hivi sasa naombeni mnisikilize kwa makini maelezo ambayo nitakayowapa kwenda kuicheza Tatu Mzuka. Hapa mbele yangu na ubao ambao una namba. Na namba nilizonazo leo hii ni namba 1 na namba 3. Kwa kuwa mpo wawili hivi sasa, basi nitaanza kwa kumpatia nafasi ya kucheza mshiriki wangu wa kwanza Catherine. Yeye atachagua namba ya bahati aidha kati ya namba 3 au namba 1. Na nawafahamisha ya kwamba hapa katika hizi namba ndiko ambako kuna zawadi, aidha ukashinda bodaboda au ukashinda mamilioni ya pesa taslimu. Na imani mmenielewa kwa maelekezo hayo mafupi.
Ndio.
Haya, kati ya namba 1 na namba 3 Keti, ipi ni namba yako ya bahati?
Namba 1 na namba 3.
Chagua moja wapo kati ya hizo.
Namba 3.
Namba 3 kama ilivyo Tatu Mzuka, sawa sawa. Keti, ninayo furaha Keti kukwambia hongera, hongera sana kwa maana ya kwamba umeweza kushinda bodaboda leo hii. Keti, hongera sana.
Asante.
Elia.
Nakusikia.
Haya, naomba nikufunulie kibao namba 1 na nikuambie umeshinda kiasi gani cha pesa. Sawa sawa Elia?
Sawa.
Haya. Ndugu yangu Elia, hongera sana kwa maana ya kwamba na wewe pia umeweza kushinda shilingi milioni 2 taslim kutoka katika kapu la Mzuka Jackpot. Hongera sana Elia, hongera sana Catherine.
Asante.
Catherine, unajishughulisha na nini?
Nafanya tu kazi za kuajiriwa kwa watu.
Aha. Unaweza kuendesha bodaboda?
Hapana.
Hauwezi. Sasa hii bodaboda ukikabidhiwa utaitumiaje sasa?
Nitaitumia kwa ajili ya biashara.
Kwa ajili ya biashara eh? Safi. Bwana Elia. Elia.
Ndio.
Na wewe unajishughulisha na nini?
Kulima
Unalima nini Elia?
maharage.
Aha. Basi na imani shilingi milioni 2 itatusaidia kuweza kuongeza pembejeo na kuweza kutia nguvu kazi tija. Kama ulikuwa unalima ekari 5 basi ulime ekari 10. Mtapigiwa simu na kupatiwa maelekezo nyote kwa pamoja ni namna gani zawadi yako ya bodaboda utakavyoipata Catherine, lakini bwana Elia pia hizi shilingi milioni 2 zako namna gani utazipata. Kwa leo mimi niwatakie siku njema na kwaherini.
Nashukuru sana.
Haya. Hivyo ndivyo ilivyo na inavyokuwa rahisi kuliko hata kumeza mate. Watu wameondoka na bodaboda tayari, milioni 2 tayari zimekwisha kuondoka. Wewe unakwama kwama wapi? Cheza hivi sasa Tatu Mzuka bwana. Kama kuna pahala popote uelewi namna gani ya kucheza, tucheki kupitia website yetu ya www.tatumzuka.co.tz. Sikuachi hivi hivi na siondoki vile vile. Kwanza ripoti za wiki. Unataka kumsikia aliyeshinda pesa amezungumza nini? Nilizungumza naye kwa njia ya simu. Huyu hapa.
Tatu Mzuka.
Halo.
Ndiyo ndugu yangu, habari?
Sasa huko mtandao kidogo na goma goma huko Vikindu.
Kwa faida tu labda ya wasikilizaji na watazamaji, majina yako kamili, unaitwa nani, kutokea wapi?
Mimi naitwa Mohamed Omari Masuzi, nipo maeneo ya Vikindu Pwani.
Aha. Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi ni dereva.
Safi. Tumekupigia simu kukupatia hongera kwa kuweza kushinda pesa kutoka Tatu Mzuka katika jackpot yetu ya Jumatano iliyopita.
Ndiyo.
Tukasema tuweze kufahamu zaidi, kuweza kujua kutoka kwako fedha hizi utazitumia kwenye nini ndugu yangu?
Sasa hizi bwana nitazitumia kwenye ujenzi na kaeneo kangu kidogo hivi nimekanunua hapa juzi, kwa hiyo nitaongezea kwenye ka ujenzi kidogo.
Kwa hiyo hela imekuja muda mwafaka.
Imekuja muda mwafaka.
Hebu tupe siri ya ushindi wako. Ni mara ngapi umeicheza Tatu Mzuka na mara ngapi umeshinda katika Tatu Mzuka?
Bwana, ni hii nimeanza kucheza toka siku ya kwanza nilivyoona tangazo 2018 na nilikuwa napata tu shilingi 5,000, shilingi 2,000, na juzi nimecheza ndo nikapata hicho kishindo cha milioni 2.
Sasa haukukata tamaa kwa sababu tangu mwaka 2018 unashinda tu zile zile 1000, 3000.
Yaani nilisema siwezi kukata tamaa mpaka nitakapopata hela nyingi. Hapa yenyewe haijanitosheleza. Nimesema nitacheza mpaka nitakapopata labda milioni 10, milioni 20.
Siri ni kuto kukata tamaa na kujaribu mara nyingi zaidi uwezavyo kwa dau dogo la shilingi 500.
Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Asante kwa kunitazama. Leo hii siku tuifanye iwe fupi na iishie hapa. Wakati ukiendelea kubaki nyumbani na kujikinga dhidi ya korona, kumbuka shilingi 500, mambo yako ya zarau zarau hayo. Shilingi ngapi? 500 jero. Huenda Jumatano ijayo ukashaini wewe, yani either ukaondoka na bodaboda au ukaondoka na mamilioni ya pesa. Wewe unakwamia wapi kwani? Hebu tie nia kidogo. Shilingi 500. Namba ya kampuni 555111. Rahisi hivyo. Siondoki hivi hivi na kuachana majina ya washindi 17 ambapo kila mmoja pia katika ile jikapu letu la jibonus lile ameondoka na shilingi laki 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 laki. Utumie hizo laki laki kama mtaji.
Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu